Mwanangu, hapa saizi nataka nikutume ukanunue dagaa kilusungu ile fungu moja, vinyanya vya 300 na vimafuta vya 500 na unga nusu na robo. Tuje tupike hapa mwanangu tule. Sawa baba eh?
Mama, dagaa? Yaani uko serious kabisa eti dagaa? Sikia mama nikwambie, mimi nataka wali na nyama. Sitaki hata dagaa na ugali. Wala sitaki.
Hali yetu ya kiuchumi unaijua. Unaiona hali yetu ya kiuchumi ilivyokuwa. Huo uwezo sasa hivi wa wali na nyama sina.
Mama, sikiliza nikwambie. Haya yote ndio msababisha. Kutoka kwenye maisha mazuri mpaka kuja kwenye maisha ya hali ya chini. Wewe ndio umesababisha yote. Mfano, usingekubali kudanganywa na Masudi, mpaka leo tungekuwa tunaishi katika nyumba yetu nzuri. Ila wewe umekubali kudanganywa. Leo hii tumetoka kwenye nyumba yetu nzuri, tumekuja kwenye maisha ya hali ya chini. Wewe unaona iko sawa. Ungetulia na baba, kwani ungekosa nini? Haya, ona sasa, tumefeli kila kitu. Na mimi vitendo vyote vilivyokuwa vinafanyika pale nyumbani nilikuwa naona vizuri. Sema tu na hii hali yangu ya utaila nilikuwa siwezi kuongea. Ila kila kitu kinachofanyika mimi nilikuwa naona. Ila mimi msimamo wangu uko pale pale. Nataka wali na nyama.
Laji. Laji mwanangu.
Mbona umesema ghafla vipi?
Hey, bwana mimi nataka nikwambie kitu leo.
Maya. Barabarani? Hapana, tunakaribia kufika nyumbani bado. Tutaongelea nyumbani. Au ndo una wasiwasi kwamba wanasema supu ya mchuzi wa mbwa ni tamu ikiwa ya moto, kwa hiyo ikishapoa inaharibu ladha.
Na wewe na hiyo misemo yako.
Okay, sawa. Niambie bwana, usije ukasahau ambacho unataka kuniambia.
Yaani mimi yani tangu nianze kuwa na wewe sijai kupata amani ya moyo kama hivi. Yaani nina amani ya hatari. Hususan kwanza wewe ulivyonipa hope mpaka nimefikia pale nilipofika. Kitu kingine mwanangu kumpata, yani nina raha. Naona sasa hata na afya yangu inaenda ikirudi.
Maya, watu wanasema kwamba kila jambo linalotokea basi na sababu yake, sawa? Na hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho.
Binafsi sipendi ukumbuke yao ya nyuma, ni kwani utakuwa unaumia. Na mimi sipendi uumia, na kupenda kukuona ukiwa na furaha muda wote. Muhimu kwa sasa hivi, Tony ameshapona. Tufanye mpango arudi shuleni akaendelee na masomo yake. Na wewe urudi kazini. Utakosa kazi kweli.
Yeah.
Umekaa muda mrefu sana bila kufanya kazi. Mimi kazi yangu haina shida. Muda wowote na ripoti naendelea na kazi.
Basi inshallah tuombe Mungu, maana sasa mwisho wa siku naenda kukosa kazi nikifanya masiara.
Mtaalamu, mimi nimekuja. Yaani siko sawa kabisa. Kwa sababu kuna muda, kuna sehemu nilikuwa natoka, ghafla kichwa kikaanza kuniuma. Nikajikuta nasikia kizunguzungu mpaka nikaanguka chini. Na damu pia zikaanza kunitoka puani. Sasa nikajua labda ni hali tu ya kawaida, labda jua kali nimechoka. Lakini nikajikuta kuna muda damu zinanitoka tena puani. Hivi hapa ninavyokuambia nikaona bora niende nyumbani, nikaoge kwanza kwa sababu nimechafuka sana, ndio nije huku. Lakini kuna muda nikikaa kichwa kinaniuma sana na damu zinanitoka sana puani. Sasa sijajua shida ni nini. Naomba tu unisaidie. Nahisi labda na matatizo.
Aya. Shikiliza shikwambie shilecho. Shi mimi shinajua wapi wewe shilishoshitoka. Ila shikwambie shikitu shimoja tu. Ile shidawa shilishokupa shiwewe shimichomwa shimoto. Na shindomana shinapitia au shina wewe shipitia. Ila shinataka shikwambie shikitu shimoja. Shinatakiwa shifanye shikafala. Shikichelewa kufanya shikafala, basi hiyo shidamu inayotoka shibipua itatoka sehemu shote shatundu sha mwili wako. Hivyo shinatakiwa shifanye shikafala shi haraka sana. Hiyo.
Lakini mtaalamu, naomba nisaidie. Maanake mimi ile dawa niliangusha na sijui hata niliangushia wapi. Nakuomba unisaidie. Sina cha kufanya. Hebu nisaidie basi. Weka swala la uganga pembeni. Nisaidie kama mpenzi wako. Nakuomba, nipo chini ya miguu yako. Kichwa kinanisumbua sana. Yaani hapa kikianza kuniuma sipati hata usingizi. Naomba nisaidie.
Hiyo. Shilishawahi kwambia shi mapenzi na shidawa shi vitu viwili shi tofauti. Hii shi mambo shi ya mizimu. Kwa hiyo mimi siwezi shiingilia shi yoyote. Kama shinahitaji shifanikiwe katika shi mambo yako, basi shitoe shikafala.
Mzee Simba,
Naam.
yaani leo nina furaha kwenye nafsi yangu, hata sijui nini. Na vile tumetoka kupata upepo baharini, yani ndo akili imezidi kutulia tayari. Yaani niko vizuri sana. Yaani siku ya leo ni siku ya kipekee kabisa. Sikutegemea, yani nimeenjoy kiukweli. Niseme asante sana kwa kunipa furaha kama hii.
Kama unafurahi kwa ajili yangu basi na mimi nafurahi pia. Unajua ukikaa na mtu afu akiwa anakuchukia furahi na wewe, lazima ujiulize mara mbili mbili una kasoro gani. Lakini pamoja na hayo, na mimi na yangu nataka nikwambie madam.
Kitu gani?
Si mageni kuyasikia masikioni kwako. Inawezekana kama mageni kutoka kwangu, lakini ushawahi kusikia kwa watu wengine tofauti na mimi.
Unaweza ukaniambia?
Si mabaya sana, ila wewe ndo kuwafanya wewe mabaya.
Au yawe mazuri. Ah, Maya, toka nimekufahamu sasa ni miaka miwili imetimia. Toka awamu ya kwanza nimekukuta kule nyumbani kwako kwenye nyumba ya kule unalia peke yako kuhusu mwanao Tony, umemwacha, kakuacha, niseme labda umemtafuta, na mimi nikasiana kumtafuta kitambo kirefu sana, niko pamoja na wewe. Binafsi nilikuwa nakuangalia na kuchunguza, naangalia mienendo yako, nikakuona ni mwanamke mmoja mwenye msimamo sana na unasimamia misimamo yako. Nisunguke sana Maya. Niliumia sana pale mume alipokuwa anakutenda, alipokuwa anakuumiza nafsi yako. Nikaangalia jinsi ulivyo, nikajiuliza kwa nini yule mwanamume alikuwa anakutenda vibaya namna ile. Wewe sio mwanamke wa kutendwa. Wewe ni mwanamke wa kuliwazwa, wa kupendwa, wa kudekezwa muda wowote. Huwa una furaha, unacheka, moyo wako ukiwa unatabasamu. Na sikuficha Madam Maya, kwa kipindi hiki nilichokaa na wewe, kwa kweli nimeona kabisa wewe unastahili kuwa mke wa mtu. Unafaa kukaa ndani ukawa na msubiri mumeo uje umliwaze na afurahi kuwa na wewe. Kama unavyofahamu, unanijua vizuri sana binafsi, hadi sasa hivi bado sijaoa, sina mke wala sina mchumba. Nikiangalia mazingira ya kazi yangu, nimekaa nawe kipindi kirefu, najua kazi yangu jinsi ilivyo. Basi nitokee tu kusema madam, nafsi yangu imekuchagua wewe uwe mwenza wangu katika maisha yangu.
Okay. Mimi nimefurahi sana kusikia kauli hiyo. Yeah. Kwa sababu nimekuchunguza nikakuona ni mwanaume wa tofauti sana. Kama ulivyokiri kwamba miaka miwili tuko wote, tunazunguka wote, tunalala sehemu moja japo kila mtu kitanda chake. Hukuweza kuwa na tamaa za ajabu ajabu, ulisimamia misimamo ya kazi zako. Yaani wewe ni mwanaume ambaye ni mstahamilivu sana, sijapata kuona. Na mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza sana kuhusu wewe kwamba ni mwanaume wa aina gani wewe, kwa sababu hata mimi nilivutiwa na wewe, lakini kwa mtoto wa kike kuzungumza kwamba ninakupenda inakuwa ngumu. Lakini hata kuna ishara nilikuwa nakufanyia ila ukazipotezea. Niseme tu sijapata kuona mwanaume mwenye subra kama wewe. Hakuna mwanamke yoyote ambaye angekutana na mwanaume kama wewe akaacha kuridhia.
Kwa hiyo kifupi, nataka kuniambia kwamba umelizia kile nilichokwambia.
Yes, I love you.
He? Uendondocha? Kumbe umepona? Makubwa. Kweli Mungu mkubwa. Haya, pole. Maana umepitia eka eka. Si mchezo mpaka umefikia hapo, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Maana ulikuwa ndondocha, yaani unajua ulikuwa unachekesha. Yaani popote unapopita watu wanakaa wanakuangalia wewe. Sikutegemea kama utakuwa hivyo. Haya, karibu. Kimekuleta nini nyumbani kwangu?
Kwanza shikamoo.
Marahaba za utokako.
Alafu pia samahani kwa yale yote ambayo yalotokea.
Ndio umetumwa na mama yako uje unifanyie vitimbi, si ndio?
Amna, mimi sijatumwa, na lengo na mazumuni yangu kuja kuishi na wewe hapa kama nilivyokuambia. Nitafanya kazi zozote zile za hapa nyumbani, kufua, kuosha vyombo, kupika na kazi mbalimbali. Niamini ninachokwambia dada, ili tu nipate sehemu nzuri ya kulala, chakula kizuri. Nitakushukuru sana. Mimi niko tayari kwa chochote.
Nisikilize nikwambie. Mimi mwenzio huwa sijaribiki. Tena kamwambia mama yako kama amekutuma, mwambie amesema hivi Recho, unajidanganya. Kanishindwa yeye mtu mzima, uweze wewe mtoto. Mwambie amesema hivi Recho, uende mwenyewe, anakusubiri kwa hamu sana. Yaani wewe uje unifanyie kazi mimi? Tokea lini? Na leo ikawa mara ya pili. Hivi wewe hapo ulipo wewe hujawahi hata kushika kijiko ukaosha. Hujafanya kazi nyumbani kwangu, umetumwa, si ndio?
Nisaidie.
Nikikubali Raji awe houseboy wangu, Dabonge ataumia sana. Sasa huu ni wakati wa kulipa kisasi. Ngoja nimkomeshe. Sawa, ila kama umetumwa utaondoka kama ulivyokuja. Tena utaondoka bila kuambulia chochote kile. Nadhani mama yako ananijua vizuri na ndio maana nikawatimua wote humu ndani na mkaondoka. Kama unanijaribu, sijaribiki. Karibu kwenye himaya yangu.
Habari yako dada?
Salama, karibu.
Asante. Samahani, Adamu Mtolwa nimemkuta.
Mume wangu Adamu Mtolwa. Mume wangu hapa hayupo, nipo mimi na mwanangu Laji. Karibu.
Nimeenda kule mlipokuwa mnaishi mwanzo, nimeambiwa mmehama, nimeelekezwa, nimeambiwa mnaishi hapa. Lengo la kuja hapa, Adamu mimi ni mwanaume wangu, mume wangu wa ndoa, kanioa huko kijijini, kaniambia anakuja Dar kutafuta maisha. Cha ajabu naona kimya. Na hapa anapokuambia dada yangu mimi ni mjamzito. Kwa hiyo nimekuja kumuulizia hapa sasa, sijui nimemkuta.
Kwa hiyo nikuulize swali moja binti, nikae vizuri. Wewe umejiamini, umetoka huko umefika kwangu kama mshale nshwa kwa mke wake Adamu Mtolwa. Mimi mjamzito nilikuwa naishi naye huko, kwa hiyo toka nilivyomtafuta sijamuona, kwa hiyo ndo nimekuja niende kliniki. Are you crazy today?
Aha. Sasa wewe dada yangu, mimi naona umejaliwa sana kuongea. Sasa mimi waga kuongea sana siwezi. Kama wewe mume wako na mimi mume wangu.
Kwa hiyo
Nishakwambia hapo nimeolewa hivyo na nina tumbo lake.
unanichanganya, unajiona una akili timamu we binti, na unajiamini nini kuja kwa mke wa mtu kuja kumwambia hayo maswala?
Aha. Sasa na mimi ndo nimefika, tutasaidizana kulilea ili tumbo.
Kiza nikwambia, Adamu Mtolwa sijamzaa mimi. Adamu Mtolwa amezaliwa ana mzazi wake. Kama ulionyeshwa ile nyumba na umenikuta mimi sipo, mimi niko na mwanangu, na wewe huyo mtoto kampeleke kwa wazazi wake.
Kwao ndo hapa. Hapa si ndo kwa Adamu Mtolwa? Ndo amefika sasa. Tutabanana hapa hapa.